Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akivizingatia sana ni kule kumpenda mtu. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz before, na mapenzi ya Tanasha Donna Oketch yalikuwa ya dhati na wala sio yale ya kuungaunga. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Diamond Platnumz kwa kumwacha Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz alikuwa anaonekana kabisa kutokuwa na mapenzi ya dhati kwa Tanasha Donna Oketch, lakini mwenzake akiwa na mapenzi ya kweli kabisa. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch anahitaji kupata pongezi kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya tofauti tofauti. Tanasha Donna Oketch tumeona kabisa aliweza kuingia mazima kwa Diamond Platnumz, but Diamond Platnumz ni kama vile alikuwa hayupo tayari kabisa katika mahusiano yake yeye na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana mapenzi haya hapa hayajaweza kudumu, kwa sababu kama vile Diamond Platnumz yeye alikuwa katika trial, hali ya kuwa mwenzake Tanasha Donna Oketch amekuwa akiingia mazima. So kitu hicho hapo unaweza kuona ndicho ambacho kiliweza kutoa tofautisha Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Basi baadaye kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu pia ambao wameweza kuona dhahiri kwamba waliweza kukosea na kitu ambacho wamekuwa wakifanya kwa Tanasha Donna Oketch kilikuwa hakiko sahihi kabisa na haijatakiwa afanye vitu kama vile pale. So Diamond Platnumz anaweza kujiumiza, lakini pia anaweza kujijaji kwa vitu vingi sana ambavyo yeye vimeweza kumtokea. So Tanasha Donna Oketch hajafanya vile kwa sababu amefanya tu, bali Tanasha Donna Oketch alifanya vile kwa sababu aliamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wangekuwa wamebadilika sana na kila kitu angekuwa akikicontrol vizuri. Lakini kitu ambacho kilikuja kutokea kwa Diamond Platnumz, alikuja kumbadilikia Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho kila mmoja alikuja kushangaa ni kwa nini Diamond Platnumz afanye kitu kama kile pale. Lakini unachotakiwa tu kujua pia kwamba Diamond Platnumz inabidi atumie akili sana katika swala la yeye na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu lazima ajue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao walimpenda Diamond Platnumz bila kuthinki pesa zake wala bila kuthinki chochote kutoka kwa Diamond Platnumz, bali yeye alimpenda tu kutoka moyoni na akaona kabisa anaweza kumdeti, lakini pia wanaweza kufika mbali katika mahusiano yake. Lakini kitu ambacho kilikuja kutokea ni vitu tofauti sana, na kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wangeweza kuishia hapa. So bwana, siku zote mtu yoyote yule ukajua kabisa amekuwa akikupenda kwa dhati, ni sharti tu uweze kuheshimu, kwa sababu pindi upendo ambapo ungeweza kutoka kwake ndipo ambapo ungeweza kuona mtu yule pale angeweza kubadilika kiasi gani. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao walijiaminishia kwamba kwa Tanasha Donna Oketch asingeweza kuchomoka kwake na asingeweza kupeperuka, na kama angeweza kupeperuka basi angeweza kurudi. Lakini kitu ambacho kilikuja kutokea kilikuwa cha tofauti sana, na hilo Diamond Platnumz aliweza kuliona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliamua kumove on kweli kweli, na hakutaka tena masihala na mtu yoyote, na kuendelea kufanya mambo yake na kutotaka kufatana fatana kule ambako watu wengi wasingethink kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya hivyo. So Diamond Platnumz ni kama vile amekuwa akishangaa zile tabia ambazo Tanasha Donna Oketch amekuwa akizionyesha na amekuwa akiact, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu kwa sasa hivi hawataki tena vile vitu ambavyo vinaitwa masihala, na amekuwa akiendelea kufanya kila kitu ambacho kitaweza kumsaidia katika maisha yake na wala sio kufatana fatana na mwanaume wala mtu yoyote. Yaani Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema kwamba kama amelogezewa mtu na kama ametaka kumchukia mtu basi angeweza kumchukia moja kwa moja, kwa sababu ni kama vile Tanasha Donna Oketch hataki kabisa ule ukaribu ama kitu chochote kutoka kwa Diamond Platnumz, bali amezidi kutotaka tu kuwa karibu naye na akiamini tu kwamba kila kitu kilishakwisha kutoka kwake yeye na Diamond Platnumz. Hivyo isingekuwa na maana yoyote kama yeye angeendelea kung'ang'ania kutaka kuwa karibu na Diamond Platnumz, bali yeye ameamini kabisa kwamba kila mtu angeendelea na mitikasi yake na kila mtu angeendelea na mambo yake, ingekuwa kitu kibora sana kuliko huku kufatana fatana. So Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mtu ambaye akiamuaga kufanyaga kitu chake ama akiamuaga kufanya hivi, basi angeweza kufanya bila kurudi nyuma. So always ndo inavyotakiwa kufanyika kwamba ukiamua kwenda mbele basi nenda mbele, usiangalie nyuma tena. So bwana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao tunaweza kusema kwamba wameweza kukubaliana na matokeo yote ambayo mama maamuzi yote ambayo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiyafanya, kwa sababu ni kama vile kwa sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa akistaki kichwa chake na haelewi tena amconvince vipi Tanasha Donna Oketch aweze kuja kuwa katika upande wake, bali ni kama vile kila kitu kimeshaharibika. Tanasha Donna Oketch ameshaamua kumove on na kila kitu hakieleweki tena, na kila mmoja akiamini tu kwamba kitu ambacho kinaweza kumrudisha Tanasha Donna Oketch sio kingine bali ni yeye mwenyewe tu mpaka amue kwamba aamue kurudi, but otherwise ni ngumu sana kuweza kumconvince Tanasha Donna Oketch kuweza kurudi tena katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa hawahitaji kabisa kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz na wala hahitaji chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile ameshaona kitu kilichofanyiwa ama alichofanyiwa kinatosha tena, haina haja ya kuendelea kufatana fatana. So bwana, appreciation za Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch zimeweza kuja baada ya kuona Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani na anastahiki kupewa vitu gani, kwa sababu Tanasha Donna Oketch usije ukaona kwamba ni mwanamke labda angeweza kukurupuka tu wala angeweza kumfanyia tu mtu yote jeuli, bali kama wewe ungeweza kujichanganya kwa Tanasha Donna Oketch na kuamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angekuwa mpole kwako, basi hicho kitu si kweli. Tanasha Donna Oketch angeendelea kufanya vitu ambavyo yeye vingeweza kumletea matunda, lakini eti sio kumfanyia vitu ambavyo wewe kama wewe vingeweza kumzingua na ukaona kwamba wewe angeweza kukuchukulia poa. So kitu hicho hapo lazima ujue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akifanya katika maisha yake, na amekuwa akizingatia kila kitu ambacho kingeweza kumfanya maisha yake yawe bora, lakini pia kila kitu ambacho kingekuwa cha msingi sana kwake. Ndugu mtazamaji wangu, now ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako, kuweza kucomment chochote hapo chini na kuandika chochote kile ambacho unahisi kabisa kitakuwa sawa bin sawia na hakitamgasi mtu yoyote, kwa kuzingatia lugha ambayo utaweza kuitumia katika comment hiyo hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili bwana uwe wa kwanza kupata habari zetu. Amini kwamba bwana sisi tunakupenda na kila kitu kitakuwa sawa hapa hapa, na utaweza kupata kila kitu ambacho wewe haukijui. So asante sana kwa kuwa na sisi.